Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Edvina Anatori, natokea Rutunguru lakini nazaliwa Morongo Bugomora. Hii ni kama mara ya tano sita nasalia hapa, lakini mimi nimeishaokoka, nasalia Karuijage. Mchungaji wangu ni mchungaji Joyce Petero. Naomba nitumie Kinyambo, mchungaji.
Amina. Endelea. Ndiyo, endelea kwa Kinyambo hiyo.
Kwa machache au mengi, naomba mnisamehe, hata kama nitawachelewesha, lakini nitajitahidi kufanya. Kenda y'emyezi 5, basi nguma ninyiza bwiga bwigoro nimpuzuria maombi buri Rwakana. Buri Rwakana ninza nimpuzuria maombi aha, nguma nimpuzuria kwa imani, kwa imani. Mwisho wa mwisho kiyagobize emyezi 8, amaani ganga ag'okwizayo. Aho kuza kuhuzuria maombi, mchungaji wangye, mchungaji Joyce, akaba agiire aha shuure kuza kwegyendereza Ebibuliya. Basi amaani kugayangire, kwa kweli nguma ninsomera omwangye kwa imani, kwa imani, kyonka nyetaidi nguma nintowa esadaka, nintweka esadaka, nintweka okwo aha mchungaji wangye, mchungaji Joyce Petero, nintweka, nintweka. Hatimaye Mungu anganyira nzaara egyo enda nkagizaara gye, tindagizire shida yoona yoona. Aho kabura ntakazire kinabaire ninyizaho Orwakana, mchungaji Dick nanteekaho omukono, ebyabaire mbigambwa ndenga baaza abandi nibabimanya. Yaani ende bakaba nibagamba kwamba tinkubasa kugizaara. Kyonka mchungaji aguma natweka omuriro, enda ngizaara gye, nsuntama kama kawaida. Omu kuzaara sasa, bagamba bati, "Mbwenu yazaire oku yazaire, katwize tumworeke." Omwana akarira omwezi 1 mpaka emyezi 4. Nindaara aha kiro, ninsiiba aha kiro, nindaara aha kiro, ninsiiba aha kiro. Mwisho wa mwisho, ibanye yagamba ati, "Omwana tumutware omu hospitali." Tumutwara, bagamba omwana taine burwaire bwona bwona. Ngaruka omuka ati tumutware omu bakaikuru. Nyebaza kyonka omu bakaikuru nimutwarayo nta? Ka ninsoma. Basi, munywani wangye mukashemeje agamba ati, "Kyonka mchungaji waawe n'obu atariyo, nooreeba ota tumutware owa mchungaji Dick?" Nti kweri ogwo omwana okurira mchungaji naakutamba, ati naamutambira. Mureeta nguma nimpuzuria aha maombi buri Rwakana, buri Rwakana. Twabaire tumara omu kiro maombi g'ekiro, mchungaji amuteekaho omukono. Ekiro kimwe akamuteekaho omukono, yamyamisa aha madhabahu kabisa, akagamba ati, "Ivan, nakuamuru kwa jina la Yesu, ninsaba ku oranorira orizibwa ibeere nanga okunagira." Kwa kweli kwema kiro ekyo, na saaha ezi n'omu kanisa omu mwabireeba, takwetenzya.
Jameni, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Sijasikia makofi. Sijasikia makofi. Yesu ametenda. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Yesu ameponya bure katika jina la Yesu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi, kwa hiyo kwemaaho omwana agyenderera kwikara gye, agyenderera gye, na nyowe ngyenderera gye. Mwisho wa mwisho omushaija agamba ati, "Ati kwa kweli, okurokoka tinkarokokire kyonka nkizoka abarokore mbatamba." Basi, twikariramu omwo, omwana wangye mworora, mbwenu wakati huo, nkaba nyine omwisiki wange omu nju. Nyine abasigazi bana, omwisiki nyine omwe. Omwisiki akaba atarwaire, akaba ataine yaakusaasa, kyonka omwana ogu ka yaamazire kwitsya, omwisiki yaakwatwa okuteba. Akaba naateba kila kukicha. Yaani kiasi kwamba eraayi naabaire naagira ngu omwana wangye yaakira, eraayi naabaire naagira ngu naanagira, mbanza kwaza omwisiki wangye. Mwisho wa mwisho, ise ekiro kimwe agira ati, "Kyonka iwe mama Hart, ogwo omwana noomureeba?" Nti, "Nimureeba." "Si naiwe noomureeba?" Ati, "Nyowe nimureeba, kyonka imwe nk'abakazi oramucunguza gye." Nti, "Si nyowe omwana, ebyo bagamba ngu manya omwana, manya yaihamu enda, manya yaagira ati, nyowe omwana kandi nawe makini." Omwana yaateba, amagufa gaayepanga aha kifuba, mwisho wa mwisho buri omwe akagamba ebya wenyini.
Okumbagamba oku bati bamwihiremu enda, oku bati agiine, oku nyawe kyonka nyebaza ogu omwana taine enda wala tagiihiremu kwa imani. Mwisho wa mwisho harugaho munywani wangye aija angamba ati kyonka mama ati bagambire ngu barwasigisiibwe kuriisa omuhara, manya kuriisa omuhara akuguriire ebyakurya ozaire wagomoka omwana yaateba muhara waawe. Ngu yaana oku yaabaire orukaikuru na Byamungu takumubona, taribona musigazi w'okumutaasya amagufa gabangariire. Byamungu naamara emyaka nka 10 atoogire. Baaza ab'owaitu mbamanya. Ninka omurara omu barabara ya ninkakwija.
Sawa sawa.
Baasi mbwenu mukashemeja agira ati kyonka mama ati ei waatambiise Ivan noobona otaka wakumutwarira mchungaji Dick. Omuhara wangye akaba ari Omuroma naise n'Omuroma. Omwana murubuni rubuni tuba ntwiza aha buri Rwakana ntwiza aha nauzuri. Kyonka okuuzurya kwa wenene nibagamba teera engaro takuteera ngaro, yemerera takwemerera. Nti ogu omwana aine ekimuri. Tutaaha ati nyowe maama kinkuba ninza kusoma mchungaji Dick ati abasigazi nibagyenda nibansekerera ngu eriyo ekanisa okagibaasa, ngu mchungaji naateera abaisiki ngu mbwenu otakigarukayo. Nti noogarukayo, nti noogarukayo, nti tokureeba oku ori. Baasi aguma naiza.
Kwamba wasichana nawapiga kwa sababu gani?
Ngu noobateera manya ngu akwizamu okasanga ayemereire n'omusigazi ngu noomuteera. Nti babateere, nti noogarukayo.
Sawa sawa.
Eiza nangwa ku yaizire owa mchungaji Dick aiha amadiri aguma naatiina n'okwemerera n'omuntu kusudi Baba Roy ku yaakuba naaraba nga mchungaji Dick atamusanga emereire n'omuntu. Nakwo kwongyezaho baasi omwana aguma naiza naasoma naasoma naasoma, mwisho wa mwisho hatimaye ekiro kimwe aiza angamba ati maama, ati nyawe naabugana omusigazi okwo omu bakiri nakwamanya ati mbamanya baazi ati yagamba ngu ekuna ngu okugyenda songa nikyo kikutebiise ngu yaana atobiire nk'egodoro ya boarding. Baasi aiza angambira naarira nti iwe ovumirie, iwe ovumirie otakatatama. Baasi ku yaabaire yaamara nk'omwezi naiza kunu mbwenu okuteba kurekyera asa nk'eyayenda kuryaryamu. Kyonka omu kuryaryamu agira ati nyowe maama ati ekyaro kyona abasigazi bariho nibansekerera ngu ntebire kandi nimpurira ntakwenda musigazi, ati niinyenda omusigazi ogu omwe omu nsi yoona omu duniya yoona, nti si nooyenda owamungambira. Kyonka omusigazi owaabo bakaba nibaroga. Ati nyowe maama n'obu oranteera ebibooko niwe arintaasya. Nyebaza kwera ati mbwenu maama weena nagambire ngu n'okuteba kwangye nakuvumirie abandi kandi banyangire ngu ntebire nti kyeyi nti noobiya atakutwara. Mpandiika obukaratasi bubiri oku nteekamu amahera gasaagire n'oku gasaagire sadaka japo tuke tuke kyonka bikirangana. Nyizayo ekiro ky'Orwakana nfunga ngira nti Mungu ninsaba onkyaguriye omusigazi aratwara omwana wangye japo mbagamba ngu atebire. Nyiza aha nfunga ndira, mchungaji agamba ati anayeombea itaagi ati musabe nsabire eitaagi ryangye ntaaha. Ku naabaire naamara ewiiki nk'emwe ntaahire nde nambaza ati maama oinemu emisa? Nti zirimu evocha ei ntairemu zibaire zikyarimu. Ati mpa nzume orwo orusigazi oriinya wenene weena ou yaabaire naayenda. Baasi esimu ngimuha aza waamujuma ati nyawe ati tinkikwenda ati otakintaasya ati n'obukumbafu n'ogwo agira ati naanye mbaire ninkutendereza ati ku okwereeba oku okusisana ati noosaagwa n'omukazi yaazaire amazaara 10. Baasi mwisho wa mwisho omwana akateetama ogu omusigazi owaabaire naayenda muno amwanga mbwenu agyenderera n'okusaba ogwo omusigazi owaabaire atakwenda. Mugambira kyonka iwe omwana ogwo omusigazi n'obu otakumwenda kyonka naasoma omu kanisa kandi aine amaadiri nti mbwenu shi nooyenda ogu bakuroga kwa kweri? Ati nyowe maama byankakisheetama ati byona byantama boona bantama. Baasi nti iwe ogyenderere kusaba. Aiza aho omwa mchungaji Dick nguma ninza nawe mpora mpora nimusendekyereza asaba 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 mchungaji obu yaabaire naataaja ati uchumba ati huo uchumba ukubaliwe akaba naakwatwa abantu baingi ndenga mukaba mumwereebera. Baasi mwisho wa mwisho omwana mchungaji azidi kusaba nguma ninteekaho akasadaka mpora mpora. Hatimaye ku naabaire ndi aho kare enamba nenteerera obu naagiire kupokea nsanga n'omusigazi ati kwakwe mama Ebi ntuura nkuserekire kyonka nyawe ninsaba ntware muhara waawe nti nyawe ebyo otabingambira sa nooyerewane n'omwisiki. Omwisiki bafumoora bamara bapangirana byona Obu bamazire bagiire kugura ebintu, bagura, omwisiki aija ansoborora ati twagura, ekiro kiyagura ebintu twamara hariho nayenda kugyenda nyentsya, turiho niturya baadaye tucumba turiho niturya, twamara kusaba ensaara y'okurya twinama aha kurya, omwishiki agwa omu bitookye akaba azimia. Azimia kabisa yaani azimia. Kiyazimiire ise muteerera esimu nti omwana yazimia ati yaaba ki? Nti yazimia ati mumpeereze nti takugamba. Ati takugamba omwana ou naasiga nimucumba nti ise akwata omuhanda asuba agaruka. Kuyagobire omu nju asanga omwana yazimia, omukono yaguta oku tigukurugayo n'ogundi guri oku, mbwenu mugamba nti mbwenu kotuura nongamba kwamba abaana baawe boona mbakwakire naabatwara omu barokore ngu ryaba nk'eikuru, mbwenu ninsaba omutware owa Faaza Kayusi. Ati nti nanyowe tinkikwata waanaarema. Ati kwa kweli mama tukore ki? Nti yaani kwa njia hii kora otakwenda kuza omwa mchungaji Dick okashuhudia kwokwo omwana okwatiirweho amaombi, tinkwimuka obe niiwe wagyenda nawe akufeere omu mikono. Eikiriza kweri, ikiriza ati ndi tayari kwa sababu omwana wangye okunkureeba harimu emihuzawuza. Nteerera Kakaana arimu omwo munyaanyazi aho ni munyaanyazi mutabani wa mujomba. Muteerera ati dada omugambire omwisiki atemba aha barabara tubugangane nti takwemerera, nti taine gemerera. Ana akamuhondera mpaka aha kwangye turuga omu nju tumukwatiriire omukono ashutami aha pikipiki amureeta aha. Kwa kweli yaani oru yaagobire aha mchungaji akamuteekaho omukono, omwisiki akeemerera yaakira yaisya akataahibwa na saaha ezi ari omushaija wa wenyini.
Jameni, engaro, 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 engaro. Akaganja, akaganja, Yesu yakikozire. Mungu ameyatenda. Jameni, makofi, makofi, makofi. Mungu ametenda, amefanya muujiza huo. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Abakazi abomanya oruzaaro mwiche omukazi mutahi wanyu. Abomanya abaisiki ko batakutahibwa nibyanga mwiche omukazi mutahi wanyu. Makofi, makofi kwa Yesu na vigeregere. Katika jina la Yesu. Haleluya. Sijui kama mama umemsikiza vizuri huyu. Haleluya. Alikuwa na shuhuda mbili au tatu? Ni mbili au tatu? Huyu aliyesema tatu ndo ameelewa. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Ametaja shuhuda ngapi? Tatu. Anasema ushuhuda wa kwanza, anasema yeye alipata mimba, ujauzito. Baada ya kupokea ujauzito ukawa ni wa matatizo, miaka nenda rudi ya mateso, mimba inarudi nyuma, vichomi, na akafika wakati wanapompeleka kumpima, anasema hali ya mtoto ndani ni mbaya. Ndicho kikampelekea kuja hapa kanisani, tukakutana mimi na yeye kanisani. Haleluya. Sasa mama, kumbuka ameongea kwa Kilugha, labda nipite kwa Kiswahili tutaelewa. Mama, baada ya maombezi, yale madhara yalikuwa yanampata kwenye ujauzito, kwenye mimba hayakutokea tena. Hatimaye mama akaweza kufanikiwa kumzaa mtoto wake vizuri, ambaye ndio huyu aliyembeba. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Anasema nimekuja hapa kumshukuru Mungu juu ya shuhuda hizo ambazo Mungu amenitendea. Aliyaona maajabu makubwa sana baada ya kuja hapa kuombewa. Mama amesema mchungaji wako alikuwa ni mchungaji nani?
Mchungaji Joyce Petero.
Wa kanisa gani?
Kanisa la Agape.
Ana kanisa lake, kanisa la Agape. Mchungaji wake si mchungaji Joyce Petro. Lakini pamoja na changamoto alikuwa anaipata hiyo, akupata msaada pale, akaamua akaja mahali hapa. Haleluya. Wende ikawa ni wewe au ni mwingine unamwambia kitu hicho, usiendeko, usiende kwa mchungaji huyo. Lakini alivyokuja akapata uzima, mimba ikaanza kucheza, mtoto akakuwa vizuri, mimba ilikuwa imepotea ikarudi, hatimaye mama akajifungua vizuri. Haleluya kanisa. Tulikuwa tunaweka mikono juu yake, anadondoka chini, anatupiga ngumi, mapepo ndani naongea, lakini kisha mwisho wa mwisho akampata mtoto huyu.
Haleluya. Mtoto anaitwa nani? Anaitwa Ivan Baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumpata mtoto, ushuhuda wa pili anasema mtoto baada ya kufunguliwa kuzaliwa, ndani ya siku mbili tatu mtoto alianza kulia. Kwa muda wa kama miezi mingapi mtoto analia? Anasema miezi 4 amekaa na mtoto, mtoto akilia usiku na mchana, amenyonya hajanyonya, amemlaza, nimembeba mgongoni, mtoto ni kulia kwa muda wa miezi 4. Anasema alijaribisha kwenda kwa Wakairi, ameweka dawa za hapa na pale, imeshindikana, majibu hayakupatikana. Hatimaye katika kushauriana wakamwambia, akasema lakini siniende kwa mchungaji aliyeniombea mpaka nikazaa. Ndiye akamleta huku, na anasema siku hiyo ameombewa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameeleza akasema hivi, baada ya maombezi nilimwambia mtoto mweke kwenye madhabahu hiyo, na nikatamka maneno nikasema, Ivan, tangu sasa usilie tena, kilio kikome, isipokuwa utalia kwa sababu unataka kunyonya au kula chakula au pia unataka kusinzia. Anasema tokea hapo mtoto wangu halii, labda akiwa na njaa ndo analia. Anasema hivi, hata hapo ibadani nyewe wenyewe ni mashahidi, hamjaona ananisumbua ni kunyonya, ni kupumzika kalala, ni mtoto kama watoto wengine. Haleluya.
Amen.
Mama Ivan kutokea hapa anasema hivi, ninalo kanisa langu, lakini ninapopata matatizo nakimbia nakuja kwa kanisa la mchungaji Diki ili niombe.
Aombewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa mama Ivan, nituambie mtoto anaendeleaje mpaka sasa hivi?
Mtoto anaendelea vizuri.
Ana miaka mingapi?
Huyu ana miezi 9.
Ana miezi 9. Akusumbui tena kulia?
Hapana.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Umekuja kumshukuru Mungu.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa kweli. Naomba mchungaji unisameni kidogo. Yaani kulingana n'ebyonkorire kwa kweli nindeni kake muno ninkegaira, lakini nsabonganyire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nauliza, mimi nimemponya, Mungu ndiye aliyemponya?
Ni Mungu.
Mungu ndiye aliyefanya haya. Haleluya.
Ndio.
Labda maneno anayezungumza hivi Mungu ayapokee.
Amina.
Apokee zawadi yake, sadaka ya Mimi sikumponya Ivan wala sikumponya mama baada ya kumwombea akaenda kujifungua, hapana.
yake.
Ila Mungu ndo amefanya haya. Haleluya kanisa.
Amina.
Mimi namwakilisha Mungu, bila Mungu siwezi kufanya chochote.
Chochote.
Aliyemponya ni nani?
Ni Mungu.
Heshima utukufu mrudie nani?
Mungu.
Ila yeye kwa sababu aliona mimi naweka mikono juu yake, anasema mchungaji nisamee ulionitendea, mimi sijatenda tena ni nani?
Ni Mungu.
Na sadaka nilionayo naona ni ndogo, umenitendea mambo mengi, mimi siwezi kutenda. Anayetenda ni nani?
Ni Mungu.
Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen.
Mama hivyo naomba nikuulize, ili mtoto aache kulia kupiga kelele, ulikupa mafuta ya upako? Ni kwa jina la Yesu.
Ni kwa jina la Yesu tu.
Mtoto akapona.
Alipona vizuri.
Alipona vizuri. Haleluya kanisa.
Amina.
Sasa nashindwa kuwaelewa wale ambao wanakwenda kununua mafuta ya upako 30,000 40. Hebu mama, wakati nakuombea nilikutakisha hela?
Hapana.
Ulilipa shilingi ngapi kwenye maombezi? Kuna hela nilikuchaji?
Hapana, sijalipa hela yoyote.
Ni hela uliyoipanga wewe mwenyewe kwamba anakuja na sadaka. Haleluya kanisa. Watu anasema akiwaombea anawatoa hapo pesa mpaka walipe hela. Na kuuliza mama Ivan, unaombea ukiwa mjamzito nilikutakisha hela?
Hapana, sijalipa.
Ivan wakati analia miezi 4 ameshindwa kunyamaza, ulilipa hela?
Hapana.
Jamani kanisa, mpigie Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Maombezi ni bure. Haleluya. Maombezi ni nini? Ni bure. Kama ulivyo na shida zako na changamoto yako, nauli, muda ukaa ibadani, muda wa kumwona mchungaji, basi hakuna malipo yote yale kwenye maombezi. Ni bure.
Bure.
Yesu ndiye anayeponya. Tumepewa bure, tunatoa Tunatoa bure.
bure.
Labda mtu mwenyewe akiamua kwamba Bwana, ngoja niweke sadaka, ngoja nijitoe nimshukuru Mungu, ngoja nijitoe kwa kazi ambayo imeshafanyika kwa hiari yake yeye Yeye mwenyewe.
mwenyewe.
Haleluya kanisa.
Amina.
Lakini ushuhuda wa pili, muujiza wa pili, baada ya mtoto kupona, alikuwa na mtoto wake nyumbani wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema mtoto alimloga mpaka akakonda kabisa, jamii, majirani wanamcheka.
Wanafika hadi ya kusema kwamba hata kichaa mweu ambaye hajiwezi hawezi kumtamani mtoto wako. Mama alinijia akaniambia, mchungaji, mwanangu yani hata tonge moja la chakula hawezi kuweka mdomoni, ukigusa tu kidogo anasema nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema nimefanya nini? Nimeshiba. Lakini pia mama aliniambia mtoto wake kila alivyokuwa anaingia kwenye ezi yake, anasema anatoa damu mwezi mzima. Kwa hiyo hawezi kusimama, hawezi kulima. Alikuwa ni fundi cherehani, ameshindwa hata kwenda kwenye kushona cherehani nguo zake, anashindwa, biashara kaifunga, hana uwezo wote ule, hawezi kufua nguo wamfulie, hawezi kuosha vyombo, ameishiwa jointi, mikono, vidole haviwezi kufanya chochote, wamemloga namna. Alikuwa ni mwanafunzi akashindwa shule, akamrudisha nyumbani, akawa ni kama mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapoteza mpaka sura yake mtoto, ila wakashauriana baba na mama kwamba lakini mchungaji aliyekuombea mimba imeshindikana kuzaliwa ukazaa, akamwombea Ivani akaacha kulia, ametutesa miezi 4 analia mtoto usiku na mchana. Baada ya maombezi mtoto kapona. Kwani tusimpelekee hata huyu mtoto wetu? Mtoto wako binti alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Evina.
Alikuwa anaitwa Evina, mtoto binti wa kike, mtu mzima. Sasa baadaye ndio akashauriana na Evina tumpeleke kule. Mama anasema baada ya kumleta hapa, maombezi yalivyoanza kuombewa, mtoto wake akaanza kupata nafuu taratibu taratibu. Lakini wanasema mama, umenenepa wewe kabla mtoto wake wa kike hajapona. Umenenepa, umejifungua, umekupa, umekula, umenenepa, unamnyima mtoto wako chakula. Kwa hiyo kwa ufupi, mama alishapata shida, anatukana kwa sababu ya mtoto wake wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa ile mtoto alikuwa na kifungo cha giza, wamemloga namna hiyo, asifanye chochote, lakini pia asiolewe, ila wamemuungamanisha na kijana mwingine ambaye kijana kwao ni wachawi. Dada akichumbiwa na mtu mwingine anakataa, anasema labda kijana huyo ambaye kwao ni wachawi. Kwa hiyo yawezekana huyo kijana kuwa ni wachawi ndio alikuwa anamloga, akae namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini Mungu ni mwema. Dada huyo baada ya maombezi alivyokuwa anakuja hapa taratibu anaombewa, taratibu anaombewa, mwisho mwisho dada akafunguka mwili wake, akaanza kunenepa, akarudia afya yake, akaanza kuja yeye mwenyewe, akapenda mahali hapa, lakini kile kifungo kikakaa cha kutoweza kuolewa. Nikaanza kushughulika na swala la kifungo cha kuolewa. Mwisho mwisho dada alifunguliwa. Mwisho mwisho dada alikuja akaniambia, mchungaji, yaani naona kila mahali ninapopita wananiita, wananichumbia, lakini mama hajajua, usimwambie mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana wakaanza kuja wengi, akaniambia mchungaji, nichague yupi? Mimi siwafahamu. Haleluya kanisa. Nikamwambia mshirikishe mama yako ndo anayefahamu, au tafuta mama mdogo mshirikishe. Kulikuwa hapa mama Okita. Nikamwambia mshirikishe mama Okita, akasema atamwambia mama Okita, lakini sitaki mama ajue. Kama mnavyofahamu heshima za wazazi. Kwa hiyo huwezi jua, huenda huyo kijana aliyempigia mama simu, binti alimwambia namba hii ni ya mama, mpigie nini? Mpigie simu. Sasa tayari wachumba wakapatikana. Hatimaye mwisho mwisho dada kaombewa, milango ikafunguliwa. Anasema siku amepigiwa simu, sikize vizuri, siku amepigiwa simu, uchumba umeanza, utambulisho umesha kuwepo, amebaki kama siku 3 4, binti anakuja kuaga wazazi kuondoka kwenye kuolewa. Ndiyo siku hiyo usiku kwenye mlo, chakula ya jioni, mtoto anaanza kula chakula hiyo, wakashangaa anadondoka kwenye sahani ya chakula, akapoteza fahamu, ajitambui tena. Bila shaka hicho chakula hawakushiriki baba na mama. Haleluya. Anasema hivi, mme wake ni Mromani, akamwambia katika hili nimekuwa nikipambana mimi mwenyewe na mtoto mpaka alikofikia, tunaenda wenyewe kule kuombewa kwa mchungaji Diki. Sasa awamu hii huyu mtoto mpeleke wewe mwenyewe, aidha kwa Father Kayusi au kwa mchungaji Diki, na are mwa ejine yao. Haleluya kanisa. Lakini anasema baba alivyoona kilichotokea pale, akanyosha mikono akasema, yani hapa hakuna cha Father Kayusi, tumpeleke kwa Pastor Diki. Wakachukua bodaboda wakamleta akiwa jitambui. Toka pale nilivyomwombea, mama anashuhudia mwenyewe, mtoto kafunguliwa. Siku 3 4 zikapita, siku zikafika, akaenda kuolewa, mpaka sasa yuko kwenye ndoa yake. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Jamani, makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu na vigelegele. Hey. Katika jina la Yesu. Mama, unawaambiaje watu wamalize ushuhuda wako?
Kwa hiyo nyona ninsaba mbahamisirize abakazi bataahi banje. Nyawe ekipindi kindwize ogwo omwana wanje kwakwe mchungaji munywani wanje mboniire aho na adui mboniire aho. Obu mbe nindabaho nawe ntuza nka maombi batibaza kumwiha mwenda. Obu mbe nindabaho nawe nturugayo batiyaza batiyaruga kuziya. Kwa kweli bangambire mchungaji. Bangambire yani nkwatsirwe ensoni kyonka nkwatwa ensoni ninyesiga Mungu nimanya tiine ekikozirwe kyona kyona sana n'oburogo mbwo buriho mbutambura.
Amina.
Yani obu mbe ningyenda nawe omu barabara ei tukuraba mbaseka, ei tukuraba mbaseka, kwa kweli na saaha ezi nyine abinkuba nindeeba ninsaasibwa kwa saaha noora omukazi n'omukazi aine abaana japo obwana bukyari buto kyonka na saaha ezi akyangamba n'ebiro bi yagyenzire kutahibwa tindagambire muntu kwamba yatahibwa nkakyesiza. Esira ekaba eyangye neibanye na mukashemeji ogu neiba nimwamini taine toriya amureke omu kyaro ngu bati yanabiire yabiire nk'ekituko buri omwe akuraba namusekyerera akuraba namusekyerera bati kwa yamwamisha amaka yamusereka okwo. Kwa hiyo nanyowe nkaguma nyesize nkagira nti kabareba bataizire kweranga baisezaara bakaba nibo bamanyisa kwamba omwana akatahibwa tindikigamba.
Amina.
Mungu beera baisezaara baizireyo bayerangire kwa hiyo nibo babiire nk'ekirango omu jamii.
bayerangire Jameni, mwisho wa mnafiki ni aibu. Makofi kwa Yesu. Mchawi ameaibika namna hiyo. Mchawi ameaibika, amefezeeka. Aibu iwarudie wote wachawi katika jina la Yesu. Mama nisikilize, amefanya uaminifu akasema narudi mahali hapa kumshukuru nani? Wakati akiwa mjamzito, mimi nimekwenda mpaka kuzaa mtoto, mtoto amepata matatizo, baadaye akaja hapa I mean, akamwambia mtoto akapona. Baada ya hapo akamleta binti yake, akamwambia akapona, baadaye mtoto akaenda kuolewa, na mpaka sasa wamekuja sasa, anasema wameshaleta mahali, ngoja na mimi niende nimshukuru nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unapoombewa kumbuka kurudi tena kumshukuru nani? Mungu amekutendea, rudi tena kwenye madhabahu mshukuru nani? Mshukuru Mungu. Haleluya kanisa. Amefanya jambo jema, nisikilize. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuna sehemu maneno ya Mungu anasema kwamba mahali utakapoombewa, mahali Mungu atakapokuchagulia ukabarikiwa eneo hilo. Haleluya. Mahali ambapo Mungu amekusaidia, amekufadhili kwenye hiyo madhabahu, mahali ambapo mchungaji huyo amekuombea, haijalishi unaabudia sehemu nyingine, lakini huyo ndiye ameomba ukapona ukabarikiwa. Shukrani zako, sadaka yako ipeleke pale. Kwa maneno matakatifu anasema hivi, jihadhari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jihadhari sana, usitoe sadaka yako popote pale unapopaona. Sio kila madhabahu utoe hiyo sadaka, hapana. Ni maneno ya Mungu yameandikwa hivi. Sio kila mchungaji, hapana. Angalia kwa nini mchungaji unamtolea sadaka hii. Kuna mchungaji mwingine utatoa hiyo sadaka, madhabahu nyingine unaweka hiyo sadaka, kumbe ni sadaka Freemason umewekeza kwenye kuzimu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo wewe umepona, umetendewa hapa, pastor amekuombea, hebu piga hatua, lipa nauli hata kama ni mbali, piga simu, itoe shukrani yako mazingira hayo, kwa sababu hapo hapo ndiko ulikoombewa. Mama anasema, umesema ni kanisa gani?
Kanisa la Agape.
Kanisa la Agape. Mpaka sasa unaabudia wapi? Agape unaabudia hapa?
Pia Agape.
Anaabudia Agape. Haleluya kanisa. Amesudiwa, tumemhubiri kuokokea hapa, hajajisikia, labda Mungu hajamfungua, Roho wa Mungu hajasema naye. Kama Mungu alivyomfungua akaja mpaka hapa akamwombea kupona, amepata miujiza hii. Wakati wa Bwana ukifika, atamwokoa, atasimama kwenye madhabahu. Wenda ni mbali, haleluya kanisa, wenda ni mbali, lakini leo karipa nauli akaja, ni mshirika wa Agape. Haleluya. Lakini utasikia wachungaji wengine wanazuia, usiende. Mwenye kuteseka ni wewe. Mchungaji ateseki, aliyekosa uzao ni wewe, aliye na madonda ya tumbo ni wewe, unayetembeza usiku kwenye wachawi na wanga ni wewe. Mchungaji analaa, anachukua pesa, unaendelea kuugua, unaendelea kuteseka. Usiende kwa Pastor Diki, usiende kwenye kanisa hilo, usiendeko pako hivi, anakuzuia, anafikiri ukienda labda utazuiliwa kuabudia huko.
Utakatazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unawaambiaje sasa watu wa Agape na makanisa mengine? Waje wasije?
Waje. Alafu ekindi mchungaji ekyakinyebire, egi n'ewiiki ya kana nimpanga kwiza nihazaho ekitango, nimpanga eki nihimukira omugyenyi omwangye, nimpanga eki ibanye narwara, nimpanga eki mwisho wa mwisho egi ewiiki egi eyakiro ekiri mansi kakiri nk'ekiro ky'orwakashatu naroota endoto yaiza omukazi yayemerera omu maisho gangye ati kyoka mama ati kuba kino ogamba kuza Songa, ogamba kuza Songa, ati itwe kutukagiire Songa tuza kukwataho omuchungaji Dick tusanga ayesigire ebinyira, mbwenu iwe nooza kumukwataho ota? Ati yani buri kuzayo ntusanga ayesigire ebinyira.
Kama naterera bakwata nibyanga.
Buri kuzayo ntusanga ayesigire ebinyira. Iwe kuba kino oza kuza mbwenu ko oramukwataho nakwatika, nti nyowe tindamukwata ngu otazayo ayesigire ebinyira mbiza kukwata. Kwa hiyo yani ekiro kisesene igoro Ivan asiibire kubi. Kyonka ngambire nza kugyenda ebidongo omukoba mpaka ninzayo kwona kwona.
Sawa sawa. Kila anapopanga kuja nashindika. Kuna roho chafu, kuna wachawi wanazuia. Anapanga panatokea, anapanga panatokea. Sasa anasema wao wanapokuja huku wanakujaje? Mchana usiku? Wanakuja usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatafuta namna ya kugusa nafsi yangu, wanatafuta kunikaba, lakini inashindikana. Kazi mukama akatonde binyire byo kurebebe ko kikwata nkiterera toka kifyotora nemotoka ke ukiri batangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, tumpigie makofi. Haleluya. Mama ubarikiwe sana kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani keba kukwata mabona nintera ninkekinyi mbaba bayabwira itaka ndyanga mbayabura mbali nakojora nibyanga mbavutena buso mu ndoto ninkekinyira yokora jano jo mugoba ukweriwe. Hebu nkwata tuli, kwata tuli, kwata kabisa, kwata kabisa, kwata kwata una wachawi wapate habari kwamba amenigusa. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya. Sasa wanasema naye kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, usiendeko, ukiendako itakuwa hivi. Wanazuia, ni vikwazo tu wanazuia. Haleluya. Sasa naomba niwaulize, amenigusa hajanigusa? Amenigusa hajanigusa? Wao wanapokuja kwa njia ya kichawi wanaona na tereza. Haleluya. Lakini sasa huyo amekuja kwa njia njema, anaona ni pasta, hana shida yote ile, na anaombewa na barikiwa. Hebu wote tamka sema abarikiwe. Tamka sema afanikiwe kwa shukrani yake, kwa ushuhuda wake, abarikiwe. Tamka sema kwa jina la Yesu, wachawi watakapokuja kutugusa wakute tunatereza, washindwe kutuona kwa jina la Yesu. Wakimgusa mama huyu, wakimgusa mama Ivani, wakute anatereza, wasimpate kabisa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wengine anasema tukienda tunakuta ni kama moto, wengine akienda anasema tunakuta ni kama mkuki, wengine akija anasema tunaona ni kama upanga unavuma, tunakimbia tunarudi. Wengine alisema kwamba wanaona niko katikati ya moto unawaka, wakija kunifuatilia wanaona chumbani kwangu, wanaona ni kama tanuru, ni kama shimo la moto kabisa unawaka, kuja kunigusa wanaungua, wanarudi wao wenyewe. Mungu ana njia nyingi. Maneno ya Mungu anasema kwamba njia za Mungu hazifanyi nini? Hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na warani kila atakachojaribu kishindikane. Kwa hiyo mama, unaye furaha?
Ninayo furaha.
Nora noshemererwa kugoba mazaba weji.
muno
Haleluya kanisa.
Amen.
Vizuri. Sasa ninaomba kwa ajili yake. Naweka mikono juu yake. Subiri nibariki sadaka yako hiyo. Sadaka kaa nayo naitamkia katika jina la Yesu Kristo. Unaitwa nani jina? Edivina, Mama Ivan. Roho Mtakatifu shuka sasa. Mikono hii nimeiweka juu ya Mama Ivan aitwaye Edivina, kwa jina lako Yesu Kristo, Nabariki sadaka yake aliyeishikilia. Amejiari mwenyewe kutokea mbali kwenye kanisa jingine, akaja kumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, wewe ndiyo uliyemponya. Sadaka yake na ibariki, mikono yake na ibariki, ujio wake kufika mahali hapa, hiyo ukumbusho siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Wewe mdhamini, udhamini mtoto wake. Wewe mfadhili, ufadhili maisha yake. Mtetezi wa nyonge, umtetee mama Ivan katika jina la Yesu Kristo. Na mbariki na mtakasa, hiyo nguvu yako itendee makuu, izidi kutenda hata kwake katika jina la Yesu. Nakemea hizo ndoto chafu, ndoto za vizuizi, ndoto za makwazo, ndoto za magonjwa kwa Ivan, ndoto za madhaifu ya mwili wake, kwa jina la Yesu toka. Navunja pingamizi za ndoto, vizuizi, kwamba asiokoke, kwamba asimtumikie Mungu, kwamba asitoe sadaka mahali hapa, kwamba asije hapa kutembea. Toka! Mapepo na majini yahame, moto wafate kila wakati mtakapotokea. Na mkinga Ivan, na mkinga mama yake, hata wengine pia, kwa niaba ya mtoto wake aliyeolewa, kwa jina la Yesu Kristo, aliyeolewa nazituma.